Jitu ana bahati ya kuwa mara nyingi anakusanya wabunge kwa shughuli zake nyingi, na hii ni bahati kwa sababu sisi inatupa sisi kupata ufahamu wa kujua Babati Vijijini, na sisi tunapokaa naye kule bungeni tunasema hili la Babati Vijijini hakikisha linapita. Kwenye miradi mingi ya maji, mimi niko kwenye kamati ya kilimo, maji na mifugo. Miradi mingi ya maji ya Babati Vijijini lazima nipige kiatu mwanzo mwisho mpaka ipite. Kwa hiyo bwana, sijajua amempa nini mpaka naye anatupa nini mpaka kila siku cha ni Galapo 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 Babati Babati Vijijini Babati Vijijini. Mbona hatufanye mjini? Safari tutajitahidi tushirikiane na kina mama viti maalum hawa tufanye na mjini kidogo, maana vijijini kila kitu chote kiko kwenu. Lakini sio hayo tu, mimi napenda kuwashukuru sana Mheshimiwa mbunge, umejitahidi na hawa watu wamejitahidi na umma wote unaona. Kwa haya mabati basi muwezeke, halafu afya za watu kwanza, afya za watu. Hapati usingizi, hapati usingizi kwa ajili ya Babati Vijijini kwa miradi mingi. Naomba niseme Mheshimiwa Jitson sio mbunge wa Babati Vijijini tu, ni mbunge wa Tanzania, kwa sababu hata chaguzi nyingi za Tanzania anatumwa. Unajua unaweza kuwa na kitu usijue thamani yake. Unajua unaweza kuwa na mtu usijue thamani yake. Siku ukimkosa ndio unakumbuka kwamba yule mtu alikuwa na maana. Sisi kwa huyu kwetu ndani ya chama chetu, ndani ya bunge ni kamishna. Tunakokaa kwenye caucus ya bunge, yeye mwenyewe na waziri mkuu lazima wakae watete jambo, halafu arudi kwetu. Babati Vijijini, hongera. Bongo sijui kudanganya, sijui kuremba mtu, nasema jitu alivyo hivyo. Lakini miradi mingi leo ndani ya mkoa wa Manyara, miradi mingi iko Babati Vijijini, na sio kwamba tunamwonea wivu, hapana. Sisi ni mbunge wa CCM, lazima tuisemee CCM. Hii kijani imetinga hapa, tunalipwa mishahara na CCM, hao watendaji wote wanalipwa na CCM, lazima tuisemee CCM. Miradi ikija Babati Vijijini ni neema kwetu na tunafurahi. Lakini miradi yote mnapoona hivyo anapambana, lakini sisi tunaposimama kwenye kamati, mradi wa Galapo wa maji lazima niweke kiatu mpaka upite, lazima niweke kiatu mwanzo mwisho. Kama ni umeme naweka kiatu mpaka mwisho na wabunge wenzetu. Kwa sisi tuna umoja ambao huna namna ya kutopitisha mradi wowote unaohusiana na mkoa wa Manyara kwa wilaya yoyote. Huyu Jitu yuko kwenye kamati ya bajeti, mafungu ya Babati Vijijini. Anapanga mafungu ya wapi? Tena yuko na mama Mvura kwenye bajeti. Hawa wawili watapitisha. Mwanzo mwisho, kila hawana maana. Leo zikipigwa hapa, nasema mama kaeni hapa. Wazee mna uzoefu wa Jitu mle bungeni. Mpaka wakaingia kwenye kamati ya bajeti ya fedha, wanasimama na mpango pale. Ndio. Mererani Simanjiro kwa ajili ya ule ndio. Lakini jambo kubwa tukasema tupite hapa tusalimie wana Galapo. Hapa je, kiongozi yote amepiga CCM, huyo huyo ndo wa kwako na Magufuli. Na maswali mpaka hapo. Na maswali mpaka hapo. Sasa kama mna vijiji na vitongoji 19 kwanza radha chache. Alafu mambo mengine mnaendelea huko mbele kwa mbele. 20 20 unafunga kazi, biashara inaendelea, maisha yanasonga mbele. Tunataka barabara iwekwe lami kuelekea Kiteto. Yesu mnalima huko. Alafu wale wanaokuja wananyanyua nyanyua vichwa sijui nini nini nini, ukija Kiteto huku naomba shamba, waswahili wanaomba wanajua kupigana, naambia tabara. Mimi ndo naokoaga wa Iraki. Mimi si ndo naokoaga kule kule Kiteto. Wairaki, Wamburu, watu gani wote. Siku za nyuma alikuwa anapigwa kwamba kwanza ng'ombe inachunga shamba. Sasa liko jembe la CCM, kuna maswali mpaka hapo? Ningekuwa kwa jembe jingine kuna mtu angeenda kusikiliza pale.
Wakiguswa tu napigia IGP,